Natumai ya kwamba wewe mzima afya na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Ninakujia na title ambayo inasema ya kwamba je, wachungaji ama watumishi wa aina hii ni kweli ndio walio na upendo wa kweli kwa ajili ya waumini wanaowaongoza, ama ndio walio na upendo wa kweli kwa ajili ya makundi ambayo wanayaongoza? Kwa sababu nimegundua ya kwamba duniani hapa kuna mambo ambayo naona kwamba hayajakaa kwenye mfumo mzuri, haswa tunapokuja kwenye swala linalohusiana na maisha ya imani. Leo hii maisha ya imani kila mtu anahisi anaweza akayachukulia jinsi ambavyo anajisikia na akabaki salama. Lakini tusichojua ni kwamba ndio maana maandiko anasema ukitaka kumfuata Yesu ujikane, kisha twika msalaba wako twende mbele. Tunaishi kwenye kizazi cha watu ambao hawako tayari kujikana, alafu wanataka ule uolela wao uhalalishwe kuwa kwamba ni mfumo mojawapo ya mifumo ambayo Wakristo wanatakiwa kuishi. Kwa sababu pia na sisi wachungaji ni watu ambao tunajali sana sifa ya kusifiwa na watu, idadi kubwa ya watu, sadaka nyingi za watu. Tunalazimika kuto kugusa ambayo yanaenda vibaya kwenye makanisa eti kwa sababu mtu fulani atakimbia. Nataka nikwambie kwamba tutakutanika sio kwa faida bali ni kwa hasara. Idadi kubwa machoni pa Mungu ni idadi ya watu bora ambao wamekaa mahali hapo. Idadi kubwa machoni pa watu ni idadi ya watu wengi ambao huonekana kama mfano wa Wakristo, lakini huku ndani ni wabaya. Na ninasikitika kusema ya kwamba asilimia kubwa ya tunaoitwa na kujiita kwamba tumeokoka, hata kipande chenyewe cha wokovu hatujawahi kukigusa. Hata kipande chenyewe cha wokovu hatujawahi kukigusa. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu kama tungekuwa na nusu ya neema ya wokovu ndani mwetu, tusingalikuwa tunaishi maisha ya uolela kama tunavyoishi leo. Na kuna wachungaji fulani ambao ukiangalia tu makanisa jinsi ambavyo yanavyopelekwa, ukiangalia tu vikundi vinavyopelekwa, ukiangalia hata maneno tu ya mchungaji anavyozungumza, utasema basi kama haya ndiyo mahubiri, basi kuna jambo ambalo haliko sawa. Nini ambacho nataka nizungumze hapa? Ninachotaka kuonesha hapa ni kwamba maisha yetu sisi wanadamu tunapokuwa hapa duniani yanatakiwa yaongozwe na taratibu ya mbingu. Lakini kinachoendelea leo ni watu wanataka wao kile wanachokiona ni sahihi, kwamba mbingu nayo ione ni sahihi. Kuna maandiko hapa nataka nikusomee kwa ajili ya hawa wahubiri mithili hawa, alafu nitakuja nikuchambulie mambo fulani hapa mbeleni. Naomba tusome andiko hili la Yeremia kwanza 6:14. Yeremia 6:14, maandiko anasema hivi: wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Hili andiko Yeremia anajaribu, Mungu anamwambia Yeremia atoe unabii kwa ajili ya Jerusalem na manabii waliokuwa ndani yake. Kulikuwepo na watu ambao wao hawakuwahi kugusia kwamba ndugu, hili hapa ukiliishi kwenye wokovu haliko vizuri, hili hapa kama vile taifa teule la Mungu hatutakiwi kuwa nalo, lakini wanakusanyisha tu, hakuna shida, twende mbele, hakuna shida, twende mbele. Ifike mahali tuelewe, upendo wa kweli hauwezi ukaacha mwenzako akaendelee kuishi maisha mabaya na ukamwangalia. Tafadhali watu wa Mungu, unafiki usiitwe kwamba ni hekima. Unafiki usiitwe kwamba ni hekima, kwa sababu watu wengi kule kukubaliana kwa mambo maovu ndiko tunaita kwamba ni upendo. Lakini nataka nikwambie, hakuna Adui wako wa kwanza, kama mtu anayekuona kwamba hapa unakosea na asikwambie. Na ndivyo shetani alivyo. Shetani hawezi kamwe akakwambia kwamba hapa umekosea. Atakwambia kila kitu ni sawa. Ninachotaka kieleweke ni kwamba maisha yetu kama vile wanadamu, kama vile Wakristo, yapo maisha ambayo Mungu mwenyewe alitutaka tuishi. Na kama umeishia tu kwenye ngazi ya kumwamini Mungu, hebu basi tafuta hata wokovu, kwa sababu wengi wenu ambacho nimegundua ni kwamba mmeishia kwenye ngazi ya kumwamini Mungu kwa sababu fulani ambazo Mungu mwenyewe aliwahi kuwatendeni. Wengine labda huenda mliponywa, wengine labda mliachishwa pombe, wengine labda mliachishwa uzinzi, wengine labda mliona tu ishara zozote zile na mkastuka. Maandiko yanasema kwamba msishangae na ishara za mbinguni wala za duniani, maana hata mataifa hushangaa na hizo. Kwa hiyo cha msingi kwako ni nini? Ndio maana Musa alipoona kichaka kinawaka, kile kichaka haukuwa ndo mwisho wake. Hakuamini kwamba alimjua Mungu tu kwa sababu ya kichaka. No. Kichaka ilikuwa ni mwanzo wa kumsogeza Musa karibu na Mungu. Wewe umeona tu umeponywa magonjwa tayari umevaliaga na kanzu unaenda unaanza. Hapana. Umeona tu tayari sijui umeacha ulevi tayari umeanzaga na kanzu umeanza. No. Mimi nafikiri ya kwamba ifike mahali tutafute wokovu kwanza, kwa sababu wokovu ni kumruhusu Roho Mtakatifu afanye sasa kazi kwenye maisha yako. Ukiona watu wengi wanaanguka kwenye dhambi, wanaanguka, wanasimama, wanaanguka, wanasimama, wewe jua changamoto ipo tu kwenye eneo moja. Wanamwamini Mungu ndio maana wanakuja makanisani. Lakini swala la kumwamini Mungu alikufanyi kuwa mwana wa ufalme. Kwa nini? Kwa sababu hata mapepo wanaamini na kutetemeka. Kwa sababu hiyo, imani tu yenyewe haikufanyi kuwa mtoto wa Mungu. Upo wokovu ambao unakuja baadaye, kule kumruhusu sasa Mungu hawe sasa ndiye mmiliki wako, akutumikishe, akuongoze. Watu wa Mungu nyie, mmeishi vibaya sana kwenye vizazi vyenu hivi, kiasi kwamba hakuna mnachokijua kwa ajili ya neno la Mungu, na mmekaririshwa kwamba ni watumishi, wakati bado tu ni watu ambao mlitakiwa tu kukaa kwenye bench. Mimi ni wasini sana, tafuta wokovu wa kweli. Maisha yako yatakuwa kwenye hatari kubwa sana kama unaweza ukajiaminisha kwamba umekuwa mtu ambao umeokoka wakati bado hata kiwango chenyewe cha wokovu hujafikia. Utakuwa umeishi maisha ya hatari na utakuwa umejiweka kwenye hatari mwenyewe. Wapo wachungaji ambao maandiko yanasema kwamba wana shauku na sisi lakini sio nzuri. Nisome kitabu cha Galatia sura yake ya 4 mstari wake wa 16, anasema, Je, nimekuwa adui yenu kwa sababu nawaambia yaliyo kweli? Hao wana shauku nanyi, lakini si kwa njia nzuri, bali wanataka kuwafungia nje, ili kwamba ninyi muwaonee wao shauku. Navyo ni vizuri kuonewa shauku katika neno jema siku zote, wala si wakati niwapo mimi pamoja nanyi tu. Paulo anajaribu kuwashauri watu waliokuwa wanaishi huko Galatia. Anaambia hivi mimi Paulo nimekuwa adui yenu kwa sababu ninawaambia iliyo kweli. Kizazi cha leo, ukitaka tu kuwa adui wa watu, tokea tu kuambia watu haya mnayovaa sio mavazi sahihi ya kuja nayo ibadani. Hapana bwana, anaangalia moyo. Wewe huwezi ukawa mzinzi na ukawa mtu Mkristo wa kanisani. Hapana, unahukumu watu. Huwezi ukawa mlevi na ukaja kuwa hivi. Hapana. Uadui mwingi tulionao sisi wengine ni huo, kuambia watu waovu acha uovu. Lakini ukweli ni kwamba hatutaacha kuzungumza yale ambayo tunajua yana madhara kwenye maisha yenu, eti kwa sababu wewe utanichukia. Kwa sababu hata ukinichukia hutaniongezea chochote. Unafikiri wangapi wamenichukia? Yaani wewe kwa jinsi ambavyo unajiona hapo, yaani mpaka mimi niwe hivi, unafikiri wangapi wamenichukia? Wengine wamechukia mpaka wakaja kukiri wao wenyewe, mtumishi, tumekuelewa sasa, tulikuwa hatujakuelewa. Sema sasa basi. Sasa wewe mwingine tu, wewe mvivu mvivu tu wewe. Unakuja tu kujifanya huyu mtumishi simuelewagi, anasemaga semaga tu ya dhambi kila siku, anaga injili nyingine. Hata injili yenyewe hujawahi hata kusikia. Hujawahi hata tu kujua kwamba ni kitu gani.
Hubiri neno la Mungu, acha kuhubiri watu. Wewe anzaga wewe kuhubiri neno la Mungu, mimi nitahubiri watu, kwa sababu Injili inasema piga kelele. Biblia inasema kwamba piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uambie watu wangu makosa yao. Maandiko yanaelekeza moja kwa moja kwa watu. Neno la Mungu linaelekea moja kwa moja kwa watu. Na kama ni hivyo, inatakiwa watu waambiwe nini wanachotakiwa kufanya. Mimi nikusihi sana we mpendwa. Kuna watu ni kweli wanajifanya wanakupenda, kuna watu kweli wanajifanya wanashauku na wewe, lakini urafiki wowote ambao kwanza kabisa hatushauriani katika maovu ambayo tunayatenda, huo sio urafiki. Huo sio urafiki. Ndio maana mimi sinaga marafiki wengi. Kwa nini? Marafiki wengi wanafiki tu. Anakuona hapo anatembea vibaya, ananyamaza kimya. Huko rafiki yangu hakuna shida, sitaki kumkwaza. Hakuna aliye na upendo mkuu kama huu, mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Lakini pia akasema mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Ninachotaka hapa uelewe ni kwamba maisha yako wewe yanatakiwa yawe maisha ambayo yatakuwa ni manyofu mbele za Bwana, kwa sababu tofauti na hapo utajikuta unaishi kwa hasara duniani hapa. Ieleweke, sisi hapa hatutadumu milele, na tunapokuja hapa kukushauri haina maana kwamba eti tuna faida sana na maisha yako. Hapana. Unajua inafika mahali mnawachukia watu ambao wanawashauri for no reason, eti huku mkifikiri kwamba wana benefit kubwa sana ya maisha yenu. Hapana. Mimi naweza nikaendelea kuishi hata bila wewe. Ninaweza. Lakini sasa kwa nini kuna wakati najinyima nakuja hapa mtandaoni natoa klipu kama hizi hata kwa ufupi? Ni kwa sababu nataka wewe maisha yako yawe na maana. Usiishi kwa hasara, kwa sababu baada ya wewe kuishi na utakachokiishi kuna malipo utakayoyapata kutokana na maisha ambayo utakayoyaishi. Kuna watu wengine nyewe mnaona tu leo, mnaona kesho. Lakini nataka nikwambie, ukifikiria miaka 100 mbeleni, utajua kwamba hautakuwepo kwenye mazingira haya ya duniani. Na utajua lazima ujiwekee maisha ya akiba ambayo yatakayokusaidia kwenye maisha yako yajayo. Sifiwe Yesu wetu. Kwa hiyo jitahidini sana watu wa Mungu. Jitahidini sana ili mkaweze kuishi kile ambacho Bwana